Yes, bwana, katika vitu ambavyo tunajitahidi tukuletee ni stori za mastaa mbalimbali ambao unawafahamu au wengine huwafahamu. Cha msingi ni kuweza kupush, kusupport mziki wa Bongo Flava. Tusivute sana. Kulia kwangu ninaye 20%, lakini pembeni mimi sitaki nimtambulishe, nataka yeye ajitambulishe kwa Watanzania. Naamini sio mara ya kwanza, lakini nataka ajitambulishe tena kwa mara nyingine. 20 Power ambayo iko chini ya 20%. Of course najua tutapata story nyingi sana kutoka kwa 20% pamoja na issue za lebo yake. Bwana, heshima yako bwana.
Asante.
Karibu kwanza Bongo.
Ajitambulishe au nimtambulishe? Anaitwa ajitambulishe mwenyewe.
No, mimi nataka ende. Karibu nimalizane na wewe kwanza.
Okay, asante sana.
Karibu tena Bongo 5.
Oh, asante sana.
Sawa. Ndugu yangu, najua Watanzania wanasubiri kwa kufahamu ni bado huko kwenye utambulisho wa muziki wa Bongo Flava. Kuna wengine ambao washawahi kuona kwenye kazi, lakini wengine bado. Nataka kwa mara nyingine tena ujitambulishe kwa Watanzania kupitia Bongo 5 kwamba sisi tunaongea na nani. Nataka tuanze kwa majina yako kabisa ya kuzaliwa, alafu tuje kwenye jina la kazi.
Jina la kupewa na wazazi Jafari Elias Jafari. Jina la muziki ni EBL Dracula. Yeah.
Ukiwa kama wewe ni mfuatiliaji wa Bongo 5, hii sio mara ya kwanza kumsikia Dracula EBL. Tulifanya interview nyingine ambao walikuja na ngoma yao ya kwanza, sidhani kama ya kwanza, lakini ilikuwa ni moja ya ngoma ambayo imefanya 20%, inaitwa Mpe Wembe, Wape Wembe, lakini kwa mara hii tena umekuja na ngoma nyingine mpya. Mimi nataka tuanze kwako, uitambulishe ngoma hii ambayo inaitwa Nyumba ya Milele. Wewe ukiwa kama msanii mchanga, hii ni neno ambalo limejificha sana. Unaelewa? Nyumba ya Milele. Kwa nini tuanzie kwa hii nyimbo? Kwa nini Nyumba ya Milele?
Kiufupi, tutakufa, tunakufa na tumefiwa sana. Nyumba ya milele ni kaburi.
Kwa mara ya kwanza nakuletea idea hii 20%. Wewe ni anakwambia tufanye nyimbo inaitwa Nyumba ya Milele, akakupa idea ya wimbo, akakuelezea tunavyotaka iwe na tunavyotaka kuwa. Wewe uliipokeaje?
Kwanza ameamini sana katika uwezo nilionao. Kwa hiyo kikubwa ni kupewa kichwa cha habari, afu mengine yote yanawezekana, isipokuwa kabla ya ukamilishaji huwa napata bahati pia anapitia kile nilichokifanya. Kwa hiyo Nyumba ya Milele ni title ya ngoma, lakini pia imebeba maana kubwa. Yani ukiandika habari kuhusiana na kaburi unaweza ukajaza karatasi nyingi sana. Kwa hiyo inatosha sana kuandika hata nyimbo 20, 30. Yeah.
Sawa. Kwa mara ya kwanza naongea na 20% kuhusiana na wewe Dracula, alinieleza kwamba alikabidhiwa na baba yake. Akakabidhiwa wewe. Na wewe ndo msanii wa kwanza kwenye lebo ya 20 Power. Kama nitakuwa niko wrong utanikumbusha wewe. Umepewa nafasi kubwa sana kwenye hii lebo. Unajua ukiwa first born kwenye lebo, kweli unatakiwa uendane na first born. Hata kwenye baadhi ya ngoma ambazo nimeona unafanya huko na 20% mara nyingi sana. Nataka tuanzie hapo. Unahisi kwa nini wewe umepewa nafasi hii ya kwanza na kwa nini katika ngoma karibia kadhaa wewe umekuwa unahusika kwenye ngoma za 20% huko kwenye ngoma ya Nyumba ya Milele, lakini Wape Wembe pia ambayo ni ngoma yako ulimshirikisha 20%. Nataka tujie hapa kwenye hii nafasi ambayo umepewa wewe kama first born.
Kwanza mimi ndio nilianza kumtafuta yeye, lakini pia nikapenya penya katika mgongo wa baba yake. Kifupi kama ulivyosema, alikabidhiwa mimi na baba yake ni marehemu. Kwanza ndio lishakuwa zigo lake tu, lazima aende nalo popote. Yaani yeye afanye chochote ila hakikishe zigo limeenda. Yeah, kwa hiyo hii mimi ni mzigo wake, yeye afanye chochote lakini zigo liende. Kama ni gunia la misumari lazima afikishe, punda afe.
Lazima aliweke mzigo pia.
Yeah.
Okay. Sawa, wewe ni msanii mchanga of course. Huyu ni mkongwe. Kuna vitu ambavyo najua ulikuwa unavipenda kwa 20% mpaka ukaamua kutafuta njia zile zote za chocho ili ukutane naye, ingawa kuna wasanii wengi pia. Utofauti wa 20% na wasanii wengine ni upi mpaka ukaamua kumtafuta?
Kwanza mi 20% simchukulii kama msanii, namchukulia kama mwanamuziki na mwalimu anayekomboa maisha ya watu, kwa sababu neno lake moja linaweza likakutoa katika njia ambayo ilikuwa sio sahihi na ukarudi katika njia sahihi. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi navipenda. Kitu ambacho naweza nikasema ambacho sikipendi kutoka kwa 20 na siwezi kukibadilisha ni 20% kukutana na Afande Sele.
Yaani ningekuwa ninaweza 20% kukutana na Afande Sele.
Uelewa? Wafanye kazi au kusalimiana?
Kukutana ile kuwahi kukutana. Yaani si fulani kukutana na fulani. Sasa ile kukutana na kuwa karibu, kuwahi kuonekana katika jamii kwamba ni watu ambao wapo karibu sana. Ya hicho kitu mimi naona ningeweza kukibadilisha kabla, ningefanya.
Usingetaka wakutane au?
Nisingetaka wawahi kukutana kabisa.
Labda tupe sababu. Unajua mtu ambaye labda anatazama hapa anaweza kujiuliza, kwa nini anaongea hivi? Kwa sababu wewe ni msanii mchanga, hawa ni wakongwe wanajuana. Kwa nini imekuwa hivyo?
Na sababu zangu tu za kisayansi.
Sisi tunataka tuzijue sababu za kisayansi.
Afande Sele unamfahamu, lakini basi ukijaribu kufuatilia mambo yaliyofanyika mwezi mmoja miwili, mwezi mmoja nyuma, utajua kwa nini nasema hivyo.
Yes.
Nikupe tu hiyo kazi na wewe.
Okay. Mimi kazi najua kuifanya na nitaifanyia kazi, na of course watu baada ya kuongea watu washajua ni kitu gani unamaanisha. Ni mtu ambayo unamchukulia 20% kama icon kwenye mziki. Kwanza ni icon, hilo la kwanza tupitishe, lakini kwako pia unaamini mziki ukishikwa mkono na 20% utafika mbali. 20% na nyimbo nyingi sana. Nataka wewe nyimbo moja moja tu ya 20% tukumbushe alipotoka.
Mane mane. Mimi ni rapa, sio mwimbaji.
Kwa hiyo wewe hujui nyimbo, hujui kuimba.
Mimi naweza kuimba lakini sina uwezo wa kuimba nyimbo ya mtu.
Okay, yoyote ambao unaweza kuimba nyimbo ya 20% ni ipi?
Mimi naweza kuchana.
Una nyimbo unaweza ukaibadilisha ukachana nyimbo yote?
Siwezi kuimba nyimbo anaoimba 20% kwa sababu uwezo wake ni mkubwa sana. Unataka niharibu nyimbo ya watu. Ila ukiniambia nyimbo ambazo ninazipenda, kuna nyimbo nyingi sana za asilimia ambazo nazipenda na hata hazijawahi kutoka, hata sidhani kama wewe umewahi kuifikia. Kwa mfano nyimbo Jieleze, nyimbo ile nilimpa moyo wangu na wake aliondoka nao, Mapenzi Sina. Yeah, yani bila kujali production ilivyokuwa, yani aina ya midundo ilivyo, lakini ukijaribu kufuatilia mashairi na kilichoongelewa kwenye baadhi ya nyimbo hizo utajua ni mziki mkubwa sana. Yani sidhani kama umeshawahi kupata bahati ya kuisikiliza.
Uko kwenye lebo ya 20 Power. Tuna lebo nyingi sasa hivi, lebo ziko kibao sana. Anyway, niende kwenye hii swali. Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi kutoka chini ya lebo ya
Zinafika 10 ambazo tayari zimesharekodiwa. Ila
20? Tunataka zile ambazo tayari watu wanazijua.
niliyotoa ni Wape Wembe, nikafanya na Sote ni Ndugu, ila soon naweza kama mambo yatakuwa sawa naweza nikatoka pia na project yangu na Jinako, ya ambayo inaweza ikafanyika muda wowote, au yangu na Zedianto. Kuna moja ambapo itategemea na mazingira, kwa sababu sio muda wa kufanya bang sasa hivi, kwa sababu mwezi huu pia alafu tumetoka katika majonzi ya kufiwa na rais. Kwa hiyo ni muda ambao tunapaswa kuwarudisha taratibu katika kipindi cha kusherekea. Yaani kuna nyimbo zinazotakiwa kutoka hii miezi miwili mitatu kwanza, kabla ya hata kama mtu anaweza kuwa anatikisa kichwa lakini huko ana huzuni. Yeah.
Una miaka mingapi chini ya 20 Power?
Chini ya 20 Power na mwaka mmoja. Yeah, ila chini ya 20% niko miaka 8.
Miaka 8.
Yeah.
Miaka mingi sana mzee wangu.
Mingi sana.
Alikuwa anakupika miaka 8, mwaka wa 8 ndo akusaini mpaka anakusaini.
Yes, kama mvinyo. Unapokaa sana unazidi kuwa mtamu.
Sawa. Huyu anaitwa Dracula. Mimi napenda kutumia neno Dracula. Unajua hata mtu akikwambia wewe ni Dracula, unajua jina ambalo linashtua, eh? Mimi ni Dracula. Unajua zile uangalia yale mamovie ya kutisha, ma Dracula, mamafia, manini. Sio wale, huyu ni yeye. Sawa. Kwa hiyo jina ambalo linashtua sana, na of course tunategemea kwenye mziki pia kazi ambazo zitakuwa zinashtua sana ambazo zinatoka kwa Dracula of course, au sio?
Ya kuhusiana na kazi hilo wala usijali kabisa.
Kwa sababu kwanza tunafanya muziki katika masharti mepesi sana. Yani hatuna masharti ya kutaka mtu acheze uchi ili nyimbo iende. Hatuna masharti ya kuonga watangazaji ili nyimbo iende. Hatuna masharti ya kutafuta kiki ili nyimbo iende. Yani kazi ni studio, kazi ni location kushuti, kazi ni kupeleka kwenye media. Kwa nasema tunafanya kazi katika masharti mepesi sana, wala sio katika masharti ya kuchukua unyayo wa mtu. Yeah.
Uhakika upo.
Upo, kwa sababu watu wanapenda vitu vizuri.
Labda nikurudishe kwenye swali moja kutokana na aina ya muziki ambao tunao sasa hivi na competition ambayo ipo sasa hivi. Kuna platform nyingi za kutangaza sasa kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Wewe umejipanga vipi kupambana na hili soko ambalo limekuwa gumu? Hata baadhi ya watu wanadiriki kusema soko kweli limekuwa gumu, baadhi ya wasanii.
Soko ni gumu, lakini pia soko la muziki halipambaniwi. Soko la muziki linatafutwa tu, sio kupambana. Kupambana ina maana uko tayari la either hata kufa kwa ajili ya kupambania kitu, lakini kutafuta ni kukaa na kupanga mipango. Utaweza kama ilivyo kumshawishi mtu umuzie kitu na uchukue pesa yake, ni akili kubwa. Kwa hiyo kama wapo watakaokuwa wamelenga katika soko la watu wanaojiuza, basi tutalenga katika mazingira salama ya familia nzuri, tutamrudisha mtoto wako katika mstari ulionyoka. Kwa hiyo tutamkosa mtoto, baba yake atatoa pesa kununua kazi.
Misemo hiyo.
Mungu ndo anatoa.
Sawa, mimi nashukuru sana mzee, una maneno ya busara, tunategemea mbeleni hapo tutatengeneza kizazi cha watu wenye busara, sababu tumeona the way muziki. Atakuwa mzee wa busara.
Kizeeka atakuwa mzee wa busara.
Mwanga au mchawi,
Hamna, sio mchawi, yani ni yule mtu ambaye ni mtu wa kati wa kusuluhisha vitu.
mzee mwenye busara.
Yes.
Hapo sawa.
Ukajua ni mzee wa busara, ni mzee mwenye busara.
Kumbe mzee mwenye busara.
Ndio hivyo, ni mzee wa busara. Mzee mwenye busara.
Mwanawe wa kwanza yaani ukiwa mnakula na mwanawe, yeye wa kwanza kuchagua nyama. Ukimkataza mama anaenda kusema ndio mwanao wewe.
Sawa, kitu gani ambacho wewe umejifunza hasa kutoka kwa 20%? Nataka nikomae na wewe kidogo kwa sababu naamini wewe ndo unahitaji nafasi kubwa zaidi kuliko 20%. Yes, ni kitu gani ambacho wewe unakifurahi kukipata kutoka kwa 20%? Hata mtu ambaye yuko nje ya huu muziki ataona du, hata hiki na mimi nitatamani nikipata.
Kwanza ni najichukulia kama mtu mwenye bahati, kwa sababu kwanza najaribu kuangalia hata hii kazi ya Nyumba ya Milele. Huwa nasema kila siku kwamba mfano BASATA, ambacho ndio chombo ambacho kinatusimamia sisi, ni chombo ambacho ni rahisi sana kumwadhibu mtu anapokosea, ambapo imefikia sasa mpaka wanamziki wenyewe wanatafuta namna ya kufanya nyimbo yake ifungiwe na BASATA, aidha kwa kutoa pesa, yani kuandika matusi. Mtu anasema bwana, hii nataka kuna mtu atacheza pasipo nguo ili BASATA wafungie, afu wakishafungia yeye anapata kiki. Kwa hiyo BASATA kwanza wangeacha swala la kufungia na wangeendelea na swala hilo, lakini pia wangekuwa wanatoa adhabu ambazo zimekamilika, afu pia wakawa wanawatuza watu ambao wamefanya kazi nzuri. Naamini kazi ya Nyumba ya Milele ingechukua tuzo nyingi kuliko hata ambazo 20% alichukua kabla.
Kama zile za malumbano na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo katika moyo wangu mimi naamini kabisa niko chini ya msanii ambaye anamiliki tuzo nyingi kuliko wasanii wote Tanzania.
Hola, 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 hola.